Angalia mikono yako, angalia rangi ya mkono wako, angalia kucha zilizo ndani ya mikono yako. Ugeuze uangalie na huku, uziangalie na kucha, uiangalie na ngozi iliyo kwenye mikono, ulivyoangalia huku na huku, bila shaka kumebaki tu ujue lazima ngozi ya kwake, vidole vya kwake, mkono wa kwake, hawajaona chochote. Sasa utaona nini kwa Mungu kama vitu hivi vinakushinda kuvijua ulivyo navyo kwenye mwili wako? Hebu anzia dole gumba, fanya hivi, alafu liangalie. Sikiliza, kila lililo na maana limejipambanua, ili ukishindwa kulielewa hautafikia ukaelewa misingi ya maisha yako. Katika kila mkono wa mwanadamu kiko kitu Mungu ameweka cha siri ambacho hata kichwani kipo. Uliwahi kuona kwa nini wanakuambia weka kidole gumba kwenye saini hili vidole aka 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 aka? Uliwahi kuona? Unafikiri wanatafuta alama gani? Wanatafuta lile duara, sio alama hizi. Kuna duara liko hapa kwa siri imejizungusha, na hapa kichwani lipo kwenye pale nywele zimeanzia kwa kila mtu. Umenielewa vizuri? Na hapa katikati pia lipo katika makutanio ya kiganja. Hujawahi kuona mtu anaambia weka kiganja chote hivi? Pia hapa kuna mzunguko, hapa pana mzunguko, hapa pana mzunguko, hapa pana mzunguko, hapa pana mzunguko, kwa namna yake tofauti. Na vitu hivi vimebeba siri ambayo inaungana na muonekano wa jicho la mtu anayezaliwa. Kila mtu, jicho hili linapotazama ndivyo mikono hii inavyotazama mwelekeo wa kila maisha ya kila mtu. Kadhalika hata kwenye miguu vivyo hivyo. Na ndipo ikaandikwa, neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo huku chini kuna vitu vinaitwa au signal au sensor inayobeba viashiria ya kila unalolifanya, mwelekeo wake uonekane. Sasa itategemeana wewe akili yako imeelewa. Isipoelewa hicho kitu hakiwezi kutokea, au kinaweza kikafanya uharibifu. Ndiyo maana wakifanikiwa kuharibu mikono, wakaharibu na hapa, wakaharibu na miguu, kwenye uso wa dunia huu huwezi kupata chochote, sababu vitu hivi ndio vinasababisha matokeo ya mtu yaonekane, yawe ya ibada, yawe ya mafanikio ya kawaida. Vikiondoka hivi, ukitaka kumpa Mungu ibada haiwezekani. Na ndio maana vikiharibika vya miguuni, vikiharibika vya mkononi, kinabaki cha kichwani. Kikiharibika na cha kichwani, basi huyo mtu apate network ya jambo lolote. Kwa kwenye mikono ziko vitu ambavyo Mungu ameviweka tayari vinavyompa mtu mwelekeo wake, lakini mwelekeo huu hauwezi kutokea mpaka uelewe namna ya kufanya.